Shamra shamra, shangwe na hoihoi ndio mandhari iliyotawala uwanja wa michezo wa Kasarani tangu mapema leo, huku wafuasi wa chama kipya cha Jubilee wakiwemo viongozi na wananchi wakimiminika kutoka kila pembe ya nchi. Burudani la kukata na shoka liliporomoshwa na wasanii wa nyimbo mbalimbali, na ulipofika wasaa wa mgeni rasmi kufika, shughuli zote zikasimama. Na kama ilivyokuwa imetajwa, leo haikuwa siku ya hotuba ndefu ndefu kama ilivyokuwa hapo jana. Viongozi wachache walipewa nafasi ya kuzungumza kama njia ya kutia moto jukwaa kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kuhutubia. Ilipofika zamu ya Rais Kenyatta kuzungumza, hakutafuna maneno na alieleza kinaganaga malengo ya chama hicho sasa na siku za usoni.
Jubilee cherishes the power of community, believing that we are better together. United, we are greater than the sum of our individual parts. Each of us has had to struggle at one point or other in life. Each of us has stumbled. Each of us has sometimes needed the helping hand of family and friends. And precisely because we know that no one succeeds alone, Jubilee will be the party of empathy and solidarity.
Rais Kenyatta pia alizungumzia jinamizi linalotarajiwa kuwa mtihani mkubwa, swala zima la kura ya mchujo na msimamo wake pamoja na naibu wake kuhusiana na kadhia hiyo.
Naambia viongozi wale ambao wamekaa nyuma yangu leo, chama cha Jubilee sio chama ya Ruto, sio chama ya Uhuru. Wale watu ambao wanataka kusimama kwa vyeo kutoka MCA mpaka mjumbe mpaka senator mpaka governor, mtaenda kwa wananchi, wale ndio watawapatia kura. Hiyo ndivyo itakuwa. Yetu tu itakuwa kuhakikisha ya kwamba uchaguzi wa nomination utafanywa kwa njia ya haki na ukweli, lakini waamuzi ni wa wananchi, na sisi tutafanya kazi na wale wananchi watatupatia.
Kwa watu wa kawaida, yaliyojiri leo Kasarani ni uzinduzi wa chama kipya, lakini machoni pa wachambuzi ni tangazo la wazi la kuanza kampeni kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Changamoto kubwa kwa wanajubilee ni jinsi gani watakavyoweza kukinadi na kukiarifisha chama chao kipya kwa Wakenya wa kada mbalimbali ndani ya muda mfupi uliobaki kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Salim Swaleh, Nipashe Wikendi, Nairobi.